We testify, we celebrate for all you've done, Lord. We give you all the praise. Oh, we testify, we celebrate. Oh, Lord. We give you all the
Kusimama pamoja na ninyi mwaka mpya wa 2020. Bwana asifiwe sana. Haikuwa rahisi kufikiria hivi, na nilipopata taarifa hiyo nilipata muda wa kufikiri kidogo, lakini nikapata kibali kwa Mungu. Jioni hii nataka tuangalie neno la Zaburi, sitaki kupoteza muda. Zaburi ya 118 na mstari wa 13. Mchungaji wa Full Gospel Bible Fellowship Bwana Kiwale atakuja asome maneno hayo. Kitabu cha Zaburi ya 118 na mstari ule wa 13. Mtumishi huyu asome maneno haya.
Neno la Mungu linasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Asante. Kwa jina la Yesu, neno hili fupi lipate kibali kwako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maneno machache sana na sifikiri kuongeza mengi, nafikiri yanaweza yakatosha hayo. Tumesoma ulinisukuma, jamani, kidogo, ulinisukuma sana. Msukumaji alikuwa na lengo lipi kwa anayesukumwa? Anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Sema amina ya kutosha. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akashuka akanisaidia. Maneno haya mazito nataka niyanene jioni hii kwa muda mchache sana, yanaweza kukusaidia vile vile. Ni nani anayesema maneno haya? Neno kusukuma kuna maana ya kuondosha kitu au kuondoa mtu, lakini kwa nguvu. Unaondoa kitu au unamuondoa mtu, lakini unatumia nguvu. Inaweza ikawa nguvu ya fedha, inaweza ikawa nguvu ya madaraka, inaweza kuwa nguvu ya cheo, inaweza kuwa nguvu ya utawala. Ukatumia nguvu ulio nayo kumsukuma mwingine ili aanguke, bila kujua kwamba yupo Mungu ambaye huyo unayemsukuma naye anamtambua. Na kwa sababu yupo mtetezi, Biblia inasema akaja akamtetea. Juhudi za msukumaji zikaambulia ola. Sema amina katika jina la Yesu. Amen. Nisikilize vizuri. Dunia hii tuna watu wanaotuonea. Au hapo ulipo una mtu anayekuonea, lakini muoneaji mkubwa huwa ni Ibilisi, huwa ni shetani. Hawa wengine ni watu tu wanaotumiwa ili wewe waone hao, lakini anayekusukuma ili uanguke huwa ni Ibilisi. Daudi anaposema maneno haya, yeye anasema ya kwake mwenyewe, jinsi ambavyo yalimtokea, na nadhani kwa muda mchache unaweza ukaelewa vya kutosha. Daudi ni mtoto wa nane wa mtu aitwaye Yese. Sema Yese, zungumza Yese. Huyu Yese alikuwa na wake zaidi ya mmoja, Biblia inasema, historia inasema. Na huyu Daudi mtoto mdogo huyu, Biblia inasema alizaliwa kwenye mimba ambayo hata Yese mwenyewe hakuamini kama ni ya kwake. Unajua, kama umezaa mtoto, mke wako amezaa mtoto ambaye una mashaka na mimba yake, bila shaka hata kichozaliwa inawezekana thamani yake ikawa ndogo machoni pako. Nilikuwa Kahama juzi, namshukuru Mungu, kijana mmoja anaitwa Richard, mke wake baada ya kuwa amejifungua akamwambia huyu mtoto hakuwa kwangu, fungasha mwanao na vitu hivyo navyo, nenda ulikotokea. Akamfukuza, maana alikuwa na wasiwasi mpaka na mimba. Huyu Daudi ndivyo ilivyotokea.
Kwamba hata mimba inasadikiwa Bwana alikuwa na mashaka nayo huyu Bwana Yesu, lakini alikuwa na watoto wengine 7 waliozaliwa kwa wanawake alioamini mimba zile ni za kwake. Miongoni mwa hao alikuwepo Ahabu. Sema amina ya kutosha. Biblia inasema sasa hawa watoto 7 ambao walikuwa wa Bwana Yesu ndiyo aliyeweka karibu na yeye, aliwapa kifua akawapa joto. Hawa akaona ndio wa thamani, akaona hawa ndio wa maana, akaona hawa ndio wanaomfaa. Halafu huyu Daudi akaishi kama mtoto wa kambo, akaishi hana joto na mapenzi ya mzazi wake baba yake, kisa tu kwamba na wasiwasi na mimba sio ya kwake. Kwa hiyo akaishi maisha magumu sana, na alipofikisha miaka 12, Biblia inaniambia kwamba kwa umri wake mdogo akamsukumia polini. Sema polini. Akamsukuma aende polini. Alianza kuchunga. Wanasema watu wanazuoni wanasema inategemea umesoma chuo gani. Chuo cha kwangu kinasema miaka 12 akapelekwa polini mbali ili aende kuwa mchungaji kule. Akasukumiwa mbali ili aweze kuanguka kule, ili ateketee kule, wanyama wakimula sawa sawa, wakimwangamiza sawa sawa. Maana Yesu ana watoto wengine ambao anawathamini ndio wa kwake, moyo wake uko kwa hawa, lakini moyo hauko kwa Daudi. Kwa hiyo akamsukumilia ndani ya pori ili aende anguke huko tena kwa nguvu, kwa nguvu ya ubaba, kwa nguvu ya uzazi. Na huwezi kujitetea kama baba yako mzazi ndiye anayekusukuma, lakini Bwana ni zaidi ya baba mzazi, lakini Bwana ni zaidi ya mama, Bwana ni zaidi ya katibu kata, Bwana ni zaidi ya askofu, Bwana ni zaidi ya mchungaji. Yuko upande wako, Mungu atakutetea bila shaka. Sema amina ya kutosha. Sema amina, watu wa Mungu. Huyo ndiye anayesema maneno haya. Tunafahamu wote shida ya porini. Daudi akaishi kama mkimbizi akichunga wanyama, hakuwa na mwingine wa kumsaidia. Biblia hainiambie kwamba kulikuwa kuna zamu ya wengine kwenda angalau kumpa likizo ya muda, haikuwepo. Bwana kamsaidia akachunga, na wazo la baba yake likatimia. Siku moja akaja dubu. Mnafahamu waandishi wasomi wa Biblia kwamba akaja ili achukue mmoja wa wanyama na wachunga. Daudi akasimama ili aweze kumwokoa mnyama huyo, na yule mnyama akawa na hasira kwa ajili ya yeye anayemzuia kupata msosi. Biblia inasema Bwana huyo huyo ambaye alikuwa pamoja na Daudi akashuka akamsaidia. Maandiko haya yanajitafasiri anapomwendea Goliati, anasema Goliati, usisumbuke na mimi, usiangalie ujana wangu, usiangalie wekundu wangu, usiangalie umri wangu, usiangalie wembamba wangu, mimi niliye naye ni zaidi ya wewe. Anasema Mungu niliye naye ndiye ambaye siku moja alikuja dubu akataka kuleta za kuleta, nikamkomesha. Akaja sima ndevu zake, nikakamata, nikampiga kwa gongo na akalala mbele, hajainuka mpaka leo. Bwana yule yule ambaye alinisaidia wakati huo ndiye ambaye mchana wa leo na jioni ya leo nitakupiga Goliati. Sema amina ya kutosha. Hii ndiyo maana tunajua kwamba Bwana alimsaidia. Sema amina ya kutosha. Ufike wakati ndugu zanguni tuwe wa kweli. Sema amen. Ifike wakati tuwe nini? Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu shetani alielewa nafasi ya Daudi ya baadaye. Unajua, unapokuwa na vita, vita yako ni kwa sababu ya nafasi yako. Shetani alipokosa nafasi mbinguni, alikuja akakuta baba na mama wetu wa kwanza wana nafasi nzuri mbele za Bwana, wanaongea naye, wanazungumza naye, wanacheka naye kila jioni wakati wa jua kupunga. Biblia yangu inasema hivyo. Akaiangalia ile nafasi ya watu hawa wazuri wanaokaa mbele za Bwana, akafanya kila tiriki, akafanya kila ujanja, akafanya kila bidii mpaka kawaondoa kwenye nafasi yao. Maandiko yanasema wakaondoka wenyewe, wakaenda wakajificha, maana walikuwa wako uchi mbele za Bwana. Hawajaondoka wenyewe, wamesukumwa, wamesukumwa kwa nguvu, wamesukumwa kwa nguvu ya ulaghai, kwa nguvu ya maneno. Ati mama, hivi ndivyo Mungu alivyosema, matunda hayaliwi, mananasi hayaliwi, makomamanga hayaliwi, ndizi haziliwi. Akasema hapana, umekosea, mpango ngoja nikuchanganulie vizuri, mengine hayanaliwa, mengine hayaliwi. Umetegwa kwa maneno yako, umetegwa kwa kinywa chako, na umenasa kwa maneno yako.
Akategwa kwa maneno yake mwenyewe na akanaswa kwa maneno ya kinywa chake mwanamke. Baadaye akala. Hakujua kwamba lile tunda linamuondoa kwenye nafasi yake. Hakujua kwamba shetani ana mpango wa kumuondoa kwenye nafasi yake. Akampelekea na mume, naye akala, naye mume hakujua. Baada ya kuwa nafasi yao itakuwa imepotea, na baadaye walipokula hakuna aliyewafukuza, waliondoka wenyewe, maana wamesukuma tayari. Kwa hiyo shetani alifahamu nafasi ya Daudi kwamba huyu ni mtu maalum, baadaye ni chombo cha maana, baadaye ni mtu muhimu. Kwa hiyo kupitia baba yake akasukuma porini ili aangamie kule, lakini maandiko yanaambia simama Bwana Kiwale tena, una nafasi ya kusoma sura ile Zaburi ya 78. Hebu tuanzie pale, tumalizie pale, sina maneno mengi leo. Sema amina ya kutosha. Zaburi ya 70 mstari wa 72. Zaburi ya 78 mstari wa 70 mpaka 72. Mstari miwili inatosha. Ndio. Mstari ule wa 70 mpaka 72.
Neno la Mungu linasema, Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka wa 72, akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimwondoa, awachunge Yakobo watu wake na Israeli urithi wake. Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake.
Makofi kwa Jehova aliye hai. Ninasema Bwana akamtoa wapi? Jamani, akamtoa wapi? Akamtoa kwenye hoteli, akamtoa uwanja wa ndege, akamtoa kwenye kwaya, akamtoa Huima, akamtoa FPCT, akamtoa kwenye magari, akamtoa kwenye haria, akamtoa kwenye mazizi ya nini? Ya kondoo. Ndiye Bwana aliyemtoa kwenye mazizi ya kondoo wakati hawana habari. Alimtoaje? Inasema sasa Bwana akamtokea mtumishi wake nabii wa kipindi kile aitwa Samueli. Akasema, Samueli, sitaki kusema aliyotangulia kule nyuma, lakini neno tu moja kwa moja. Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese. Nyumba ya Yese kuna mmoja ambaye nimemwandaa. Huyu ndiye atakayechunga watu wangu Israeli. Tafadhali nenda. Mtumishi wa Bwana akaondoka na upako wa kutosha na mafuta ya kutosha, ili ajue kwamba leo anakwenda kumuweka mafuta au kummiminia mafuta au kumtia mafuta mmoja wa wana wa Yese. Baada ya kufika kwa Yese, akamwambia Yese, ndiyo, nina agizo la Bwana ndani ya nyumba yako. Ndiyo, agizo gani? Bila shaka Bwana ameniambia una watoto, kati ya watoto wako mmoja Bwana amejichagulia yeye mwenyewe, yeye atamfanya kuwa mchungaji wa kundi lake, yani Israeli. Tafadhali sana. Akasema haina shida, haina shida. Akampeleka mmoja wao wa wale saba, akasema ni huyu. Biblia inasema Samueli hakuwa anawafahamu watoto. Kilichobaki sasa, akanyanyua pembe aweke juu ya mmoja wa hao. Taa nyekundu ikawaka ndani ya moyo, roho ya Mungu ikagoma. Bwana akasema siyo huyo. Akasema mbona imekataa hii, imegoma goma hii, hakuna mwingine? Akasema mbona wapo tu wa kutosha, watu wenye hila. Kataa watu wenye hila, hata kama ni mchungaji, hata kama ni askofu, wote wenye hila ni watumishi wa Ibilisi. Hata kwenye kwaya ukiona mtu na hila, ana hila, kataa, sio chombo cha Mungu hicho. Mtu wa Mungu msikiliza Bwana. Mpango wa Mungu unaweza ukawa juu ya mtu ambaye hata umpendi, hata humtaki, hata una habari naye. Waimbaji wamenikuna wakasema wapende wote, watendee mema, hujui atakaye kufaa baadaye. Amen. Ndio Daudi akajua yule yeye alishakatupa, akaleta wa pili. Mtumishi wa Mungu Samueli akanyanyua pembe, anamimina juu yake, taa ikagoma. Waendesha magari mnafahamu miji mikubwa kuna taa nyekundu, na Kigoma wameanza kuweka sasa hivi. Taa ilipogoma, mtumishi wa Bwana akasema hapana, huyu weka kando, hakuna mwingine. Yesu asema mbona wapo wamesalia watano, mbona yule wa porini hana habari naye. Akaja na mwingine wa tatu, anaweka pembe, taa ikawaka, kwamba hapa sipo.
Akasema na huyu weka pembeni, hakuna mwingine, bado ninao wanne, watano, wa sita, mpaka wote saba wakaisha. Yesu akasema sina mwingine, maana aliye naye ameshatupa hiyo angamia, alishaka sukumilia mbali, hamtaki. Watu hawakutaki, wanaume wenzako hawakutaki, na hata wamama mtaani kwako hawakutaki, na hata kwenye biashara nako duka lako hawalitaki, hata ukiimba umengulili mubuyegwa hawakutaki. Usihangaike na watu wasiokutaka, hangaika na mbingu ambayo wewe upo kwa ajili yake na wewe uko kwa ajili ya hiyo. Hangaika na hao. Utahangaika na wanadamu mpaka lini? Wanadamu wana maneno. Mwimbaji mmoja Bwana Goodluck Gozbek akasema maneno, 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 huwezi ukashindana na vinywa vya wanadamu, na kama sivyo basi ningeshauri mchungaji ufunge kanisa. Maneno yapo tu, usiangalie wanakusemaje, iangalie mbingu inakunenaje. Mpendwa, wewe ni mtu maalum sana. Sema amina ya kutosha. Huyu ndiye anayeandika maneno haya. Biblia inaniambia wakahojiana, Bwana hakuna mwingine baraheze, si wameisha? Wewe, huyu Mungu hawezi kuwa muongo. Bwana hawezi kunileta kwa msisitizo, maana amemkataa wa kwanza mpaka wa saba, na Ahabu huyu naye amemkataa, hakuna mwingine. Sasa hii mbona nilazimisha? Fikiria upya. Ni Bwana ameniambia, sije ukapata laana bure. Fikiria kama kuna mwingine. Akasema kapo kapo, lakini akafai. Kako huko polini huko kapo. Mimi nataka kusema, nataka kujua yupo kapo. Hebu kamwiteni huyo. Ye, kakaiteni hapo hapo. Moyo kaanza kuumia kweli, maana kuna aliowaona wanamfaa, sasa wote wamekataliwa. Bwana haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mwanadamu huangalia sura ya nje, structure pote. Bwana huiangalia roho na moyo wako ulionayo. Sema amina ya kutosha. Daudi akiwa hana lile mawazo yake yote ni ya polini, anawaza nzige pamoja na kunguru, anawaza aina mbalimbali ya kuchunga. Kumbukumbu zake ni na wanyama waliokuja jana. Hana habari ya kuwa mfalme, hana habari ya kuwa mtawala. Ni sawa, huna habari, ila mbingu zina habari yako, zinajua habari ya kesho, zinajua habari ya mwaka ujao, zinaelewa. Wacha watu wasielewe, lakini mbingu zinaelewa. Na Bwana akisema ndio, hakuna weza kusema hapana. Mtu mmoja kaandika kwa lugha ya zamani kwamba if Jesus says yes, no one can say no. Kama Bwana amesema ndio, hakuna wezaye kusema hapana. Hayupo, hayupo katika jina la Yesu, hayupo. Na ukiona una vita, vita hiyo inalenga nafasi yako, si sababu zingine. Mahali popote ulipo, ukiona una vita, vita vinalenga nafasi yako. Kakaletwa kale kamjamaa, kametoka wapi? Kwenye mazizi ya nini? Bwana ndiye aliyefanyaje? Ndiye aliyekatoa kwenye mazizi ya kondoo. Wewe unakaa kwenye mazizi gani? Kuna mazizi unayokaa, umewekwa. Yapo magonjwa, unakaa kwenye mazizi ya magonjwa. Madaktari wamesema haiwezekani, subiri wakati utakaokuja, pengine Mungu atakulaza mahali pema peponi. Watu mnatembea na kadi nyekundu kwamba maisha hayaendelei. Ndivyo wanadamu wanavyofanya, ndio uwezo wao. Ndiye anakuambia Bwana, wewe hufai. Sawa sawa, kubali hufai, lakini yeye sio Mungu, wala sio yeye sio Yesu. Ndivyo alivyoambiwa Daudi. Daudi akaambiwa, na sasa ng'ombe na mwachia na mbuzi, Bwana nimeambiwa twende na wewe. Tena na yeye mtu mwenyewe hata hamtaki. Nikwambia, niuliza mimi ndio mimi nimeambiwa utende. Sasa tuniambie au nimekosea? Mbona nimepambana wanyama hakuna aliyenisaidia peke yangu, lakini kawaua ndugu zangu. Alafu nilileta wachache, sasa hivi wameshaongezeka. Sasa kwenda kuwaje na kuwaje? Ni hivi, maswali ya kunihoji hoji. Unakwenda huendi. Ukitaka rudi, mimi niwaambie amekataa. Hapana, twende tu hivyo hivyo, twende tu hivyo. Kaka chebera chebera ka Daudi kaliko kataliwa na wanadamu, lakini Mpango wa Bwana uko imara kwake. Bwana na mpango na yeye. Unajua Mungu ana mpango na wewe mama, Mungu ana mpango na wewe kijana, Mungu ana mpango na wewe mama, ana mpango na wewe mchungaji, kuwa mtu maalum sana kwa kizazi kilichopo. Nafasi yako inayopiganiwa, simama sawa sawa mbele za Bwana. Bwana alipokupanda hakuna wezaye kukung'oa, hayupo katika jina la Yesu, hayupo, hayupo. Daudi akakuta Samueli yupo mzee sana, na vitoto vile vingine vile vya jamaa, nyuso zao kama vile limao, wamekakamaa kama malimao yaliyokosa mvua, sura zao za usoni kama turubai, yote yamekunja kwa sababu ya ka Daudi ambako kana visaka, kamepasuka miguu, yebo yebo lishakatoboka, na ndara yake zile kamba zake alishagaunga na kamba za ziada. Hako ndiko ambao kanakuja. Baba yake hajua anakula nini, hajua naishije, ile Bwana aelewa. Kakaambiwa najua Daudi alipokaona taa ya kijani kawaka kwamba huyo ndiye, sema amen, huyo ndiye. Wote wakawa weusi ti, lakini Bwana amesema nani mwingine asimame? Akaambiwa Daudi, leo hii acha mawazo ya ng'ombe, acha mawazo ya kondoo, acha mawazo ya wanyama, acha mawazo ya ndege, hamisha mawazo kwenye upoli upoli. Leo unaingia anga za mjini, kwa sababu ukishakuwa mfalme umeingia anga za mjini. Badala ya kulinda ng'ombe, wewe na utalindwa leo. Kuanzia leo utatembea na mabodyguard watakao kuwa na kulinda, maana Bwana amekuondoa kwenye mazizi na amekuleta mahali pake. Nafasi yako haitachukuliwa na mtu. Daudi akashangaa, anashangaa, akaweka mafuta hajawani yenyewe, akaweka na mengine. Biblia inasema Daudi akawa mtu mwingine. Sema amina ya kutosha. Tayari yuko kwenye ulinzi, tayari amezunguka, tayari anapelekwa ikulu, amekuwa mfalme tayari, lakini alikuwa ametupwa ili aangamie. Nafasi ya Hana akaolewa na Elikana, naye alikuwa mke wa kwanza, ndiyo ilikuwa nafasi yake. Akakaa pale, nafasi yake ni bi mkubwa, wengine wote ni wachokozi. Bahati mbaya tumbo likafungwa. Lilipofungwa lile tumbo, Biblia inasema baadaye Elikana akimpenda mkewe kabisa, shida tu ni kutokuzaa, akaona ongeze mwingine ili apate uzao. Biblia inasema alipomleta yule mwanamke ambaye jina lake halitajwi, akafikia kuzaa. Asubuhi mimba, jioni mtoto, kesho jioni mtoto, wiki ijayo mimba. Akafyatakula kama matofali watoto. Lakini ngoja nikwambie, alipoona sasa ndiye amezaa pale, akajua ndiye mwenye mji, akajua ndiye mrithi, akaona huyu mwanamke ni kero, akaona haka hana nako kanako yeba yeba ni kero. Yaani nyumba ni ya kwako, wewe ndo bi mkubwa, eti bi mdogo anakuja anakuona wewe ni kero. Unajua kaanza kufanyaje? Akaanza nyimbo za vijana. Wengine wako hapa, wako hapa, wako hapa tu, hawana faida. Anamwimbia hayo wakati mme wake hayupo. Anasema akawa anamchokoza. Hajaimba, ni ndondoo za Roho Mtakatifu hizi. Sema amen katika jina la Yesu. Anamwambia nyimbo za vichembe ili aondoe kwenye nafasi yake. Shida aondoke kwenye ubi mkubwa, ni kero kwenye ile nyumba. Anataka mume wa mwingine amumiliki, awe mume wa kwake sawa sawa. Ndivyo kafanya aina ya fujo. Wengine wako hapa, kazi yao ni kula na kwenda sehemu ye. Anaimba nyimbo mbaya kweli kweli. Biblia inasema moyo wake ukauma, akapiga bongo, akawaza, je, niende kwa balozi? Akasema hapana, vita hii sio ya balozi. Je, niende kwa katibu kata?
No, katibu kata, hii vita haiwezi. Je, niende kwa Shetani Mpambije, mwenyekiti wa mtaa? Hapana, hata yeye hawezi. Je, niite wazee wenye heshima watu wanguranye? Jamani, watu waamue. Nimesema Kiingereza. Asema hapana, hii nayo. Akajadili ndani ya moyo. Unapoingia kwenye matatizo, usiwahi kuwaendea watu, utawapelekea mtaji. Inama mbele za Bwana anayejua nafasi yako, anayejua nafasi ulio nayo. Hapo ndipo ukae. Mungu ana jambo la kufanya, sema amen. Unajua kama nahubiri nasikia kunenepa hapa na sielewi sijui kwa nini, alafu nikijiangalia nakuta nimekonda, sijui kuna nini hapa. Sema amina. Ndio anataka muondoe kwenye nafasi. Kazi ya kula na kunywa, hakuna kazi nyingine, hata kama akifa mzee hauambulie kitu. Mama napiga jicho, moyo unatuna, moyo unavimba, lakini alikuwa na hekima. Hakuwa kama wewe unayepapuka haraka. Mtu mwenye haki huizuia hasira na hutafuta uelekeo kwa Bwana. Akawaza, je, ngoja nimngoje, maana tabia hii ya huyu mke mwenzangu anaifanyaga wakati mume wetu hayupo. Sasa ngoja akirudi nimwambie, hata kama mimi sizai, lakini mimi sijamzuia kuzaa, sijamwambia atoke hapa, lakini ana sababu ya kuniheshimu, maana hata aliyenioa na yeye ananiheshimu, mbona nifanyie vitu vya namna hiyo? Akawaza, je, hiyo inafaa? Taa ya nyekundu ikafanyaje? Kawaka? Hapana. Akaamua, hivi watoto ni wanani? Hivi watoto si ni wa Mungu? Bila shaka. Akaanza maombi ya kufunga na kuomba. Hakuwa na hoja nyingi. Walokole sasa hivi hoja zetu ni nyingi. Unaanzia mbali mpaka unasahau ulikotokea. Mimi huwa nawaambia kama tunaombea chakula alafu kaanza, Bwana mkumbuke aliyelima, kumbuka na mbegu ilikotokea, kumbuka na saa aliyoenda kupandia, kumbuka tarehe ya kupalilia, utakuta ugali nimefuta. Tuelezane ule kweli. Historia ya kwenda wapi? Peleka anasema Bwana nakataa uzururaji na uzembe kwenye ofisi yake. Anasema njoo tufanyeje? Tuhojiane, tusemezane, ulete hoja zenye nini? Sasa unapeleka kwamba na aliye pale alikuwa mchawi, na aliyenoa mbegu, aliyenoa mbegu alikuwa amehongwa. Sasa kule unatafuta kwa nini? Wewe una matatizo. Tuache kuomba hivyo. Yule mama hajasema hivi, Bwana mimi ndo mke wa kwanza hapa, orodha hiyo haipo. Mimi ndo wa kwanza, ndo nafasi yangu, huyu mgeni mchokozi sasa hakuna. Akasema, Bwana, ikiwa utaliangalia nini teso la nani? La mjakazi wako, halafu mimba yangu kaifungua ukanipa mtoto wa nini, ndipo nitakapomtoa afanyeje maisha yake yote. Maombi yake yalikuwa tu hapo, akabaki pale pale, Bwana, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako, mimba yangu tumbo lako kalifungua, nikapata mimba, nikazaa mtoto wa kiume, nitamtoa akutumikie maisha yake. Bwana, anarudia yayo hayo yayo hayo, lakini mdomo bila sauti. Mewaka kaona, mama, mbona hiyo midomo inacheza muda wote? Ulianza lini kunywa gongo? Akasema hapana, mkeo sio mlevi hata kidogo, na kama ni ulevi ni wa sampuli nyingine. Moyo wangu umeshika kusema na Bwana. Una shida gani? Najua mwenyewe. Una shida gani? Biblia inasema hajamwambia hata mumewe. Yafunge ndani ya kifua chako, hata mke aliye kifuani mwako asijue habari. Kuna mengine hata mke hapaswi kuelewa. Kuna mengine hata mume hapaswi, sio yote, lakini kuna mengine hata mke wako hapaswi kuelewa. Utasema hapana mchungaji, wewe ni mnyanyasaji. No, Ibrahimu alipoambiwa mtoe mwanaye, aliambiwa na mke wake? Sara aliambiwa? Sara alikuwa mkali kwa taarifa yako, alikuwa mkali wa hatari. Na alipoambiwa kamtoe mwanao wa pekee unitolee mimi, aliondoka bila kuaga.
Alimwambia, mwanangu, twende tukatembee, kuna shughuli ya kufanya kule. Wakabeba kibiriti, kisu na kuni. Walipofika mahali fulani chini ya mlima wa Moria, akasema bakini hapa mliotusindikiza, naenda na mwanangu. Akatumia neno la imani, na yeye tunaenda lakini tunarudi. Na wakapanda mpaka Goligota aliposulubiwa Yesu. Pale pale aliposulubiwa Yesu ndipo palipokuwa pamewekwa kichanja ambacho alilazwa mtumishi wa Mungu Isaka ili achinjwe. Pale pale leo panaitwa Goligota. Na alipokuwa akimchinja, hii inasema Bwana akasema, nimeona imani yako. Mke wake hana habari, huko hajui mwanae anachinjwa. Na baadaye Bwana akamwambia, tazama mkono wako wa kuume yupo kondoo mwenye pembe kubwa. Maana yake huyo ilikuwa ikitabiriwa Yesu mtawala. Pembe ni dalili na ishara ya utawala. Huyo ndiye umchinje, nimeona imani yako. Walipofanya hayo, wakati wa kurudi, wasomaji wa Biblia, hakurudi kwa mke wake, alienda kwa mtoto wake yule aliyemzaa kwa pembeni huyo, maana alijua mwanae katika mahadithi ya nani, atamwambia mama yake hapata kaalika. Kwa hiyo mambo mengine ni ya wewe na Bwana, sio yote ya kueleza mbele ya familia. Ye bagabo, ye bagabo, ye bagabo. Sema amen. Mama, nipe mkono basi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana kubariki mwaka huu sana. Amen. Bwana kubariki sana. Na wewe Mungu akubariki sana. Bado dakika kama tatu. Yule mama alichokifanya, akawa ana mnongono na Mungu, sentence fupi fupi tu zenye lengo, zenye shabaha. Nahitaji unitoe kwenye hii aibu, nitoe kwenye hii aibu. Haiwezekani bi mdogo tu aliyenikuta hapa, mimi ndio mwenye mume wa kwanza, alafu aje nivimbie vimbie. Hapana. Kesi akaipeleka kwa Bwana. Peleka kesi zako msalabani. Wakati wowote kwa masuala ya kiroho, kabla ya kuwaona wazee wa kanisa, kabla ya kuona mashemasi na maaskofu na wachungaji, kwanza wakae pembeni. Nafasi ya kwanza mpe Bwana. Bwana ni mwamuzi wa mahitaji yako. Yeye anajua wapi ulipojikwaa, anajua nani anayekutafuta, anajua njia ya kutoa hapo. Yeye anajua njia zote za kutoa katika mauti zina Bwana wa majeshi aliye hai. Biblia inasema baadaye, sitaki kuzungumza kisa ni kirefu, lakini ghafla mimba ikajaa. Bwana akawa amejibu. Mwaka huu 2020, kama kuna wanaokusukuma ili uanguke, kama kuna majirani wanakusukuma mpaka uhame kiwanja, waambie wachawi sasa watahama wao mwaka huu. Wewe hautoki mahali ulipo. Mimi nakwambia kweli, watakusukuma hautaanguka. Bwana atakutoa ndani ya mikono yao. Bwana atakuinua. Wote watakao kuonea, watakao kukinyume na wewe, nataka nikutangazie mapema, mwaka uwe mwaka wako kama wa Daudi, uwe mwaka wa kuinuliwa. Biashara yako iinuliwe, kazi yako iinuliwe, kanisa lako liinuliwe, huduma yako iinuliwe. Ni mwaka wa Bwana uliotangazwa kwa ajili ya kanisa. Sema amina ya kutosha. Alipoona ana mimba, mashavu yakavimba, maana Bwana ameanza kujibu. Bwana awe jibu lako mahali ulipo. Umetengeneza vitumbua na kakiduka kadogo kadogo, jirani yako anakutemea mate. Vimba hapo hapo ulipo. Ipo siku atajua uliyemwamini ni nani. Tayari kibanda kikaanza, kioski kikatuna kwa muda mwafaka, litoto na li Samuel. Come on, sema amen. Bwana ni mtamu, haijawahi tokea. Biblia inasema baada ya hapo aliyetajwa ni sababu alikuwa, lakini aliendelea kushatagula watoto. Yule mama kinywa chake na nywele akakata mdomo. Bwana akate mdomo wa wote wanaokufuatafuata, wote wanaokusukuma ili uanguke. Bwana wakate ngebe. Magonjwa ambayo umeambiwa hayawezekani, Bwana atayanyosha tu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu aliye hai. Usisumbuke, nafasi yako ni ya muhimu. Kumbuka ndugu yangu, hata mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu, unajua alichokosea Yusufu wakati wake ule, alikosea kutangaza nafasi yake. Ndio lilikuwa kosa lake hiyo. Kaota ndoto.
Wako shambani wanafyeka nyasi, wamefunga mizigo, wamesimamisha mizigo, kakaja ka upepo tu kaina aina kaushari ushari, kakaipeperusha ile mizigo yote, ikaangukia mzigo wa nani? Wa Yusufu. Halafu wenyewe ukabaki imara. Ilikuwa ndoto. Bwana akimwambia atakavyokuwa baadaye, atakavyokuwa mtawala. Alipowaambia ndugu zangu, nimeota ndoto, miganda yenu yote inaniangukia mimi, wakasema Allah, wakajua mapema ina maana utakuja utawale. Tayari wameshajua wao ile ndoto ina maana nini ya utawala. Vita ilianzia kwenye utawala wake. Vita ile ilikuwa na sababu nyingine. Hawakuwa wanagombania hela hata kidogo, wala hawakuwa wanagombania vyeo hata kidogo, nafasi yake hiyo ndio ikawa tatizo. Maandiko yananiambia wakaanza hapo hapo kumlia doria. Mwisho wake wakafanya mpango, wakaamua wamuue. Wakati wanapanga kumuua, kwa sababu Bwana mpango naye, mmoja akasema hapana, kuua ni mbaya zaidi, tumuuze kwa Waarabu, Waishmaeli wafanya biashara. Wakaamua kumuuza huko nako wakaenda, Bwana akamlinda naye, wakamuuza kwa Potifa. Potifa naye akamwambia uko huru kufanya kazi hapa. Mke wake naye akamuwinda ili alale naye. Maandiko akasema siwezi kufanya ubaya huu ili nimkose Mungu. Kitendo chile kamfanya aende gerezani miaka 15 akiwa gerezani kwa tatizo ambalo hajafanya. Tatizo ni nini? Nafasi yake. Jamani, baadaye ikawa haikuwa, baadaye ikawa haikuwa. Wale waliosema epo unatawala, aliwatawala hajawatawala. Hata watu wakatae utawatawala tu. Kama Bwana amesema watawale, utawatawala. Wasimame na fuso, waweke na Fiat, waweke na magari makubwa na Saratoga, waweke na Adventure, wazuie barabarani. Utapita katika jina la Yesu, utapita. Amen. Yuko ndani ya nyumba yake, shughuli zake za kiutawala. Huyu anaitwa Herode. Wakapita majamaa yanakwenda, manaume yanaongozwa na nyota. Come on, mnapita mnaenda wapi? Tumeona nyota. Tumeona nyota maalum sana hii. Kwa utaalamu wetu inaindicate kwamba kuna mfalme amezaliwa. Nani? Nani amezaliwa? Mfalme. Mfalme. Mimi ndiye nani? Mimi ndio mfalme. Nafasi hii ni ya kwangu. Hujaona wenye vyeo wanapong'ang'ania vyeo vyao? Mimi ndo wa hapa. Hakuna mwingine kupita hapa. Wewe Mungu ndio hajaamua. Makofi kwa Yehova aliye hai. Ujue Bwana hajaamua. Sasa ni hivi, nendeni sasa, mkiona kweli aliyezaliwa ni mfalme, nami mje mnipe taarifa. Nami nahitaji nifanye kama hayo hayo maneno ya hila. Vijana hawa wanaume hawa hawakujua, ila Bwana alifanyaje? Bwana ndio uzuri wa Mungu, alijua. Wakaenda wakamsujudia, wakaona ni yeye na kadhalika. Wanajiandaa kurudi, Bwana kasema msirudie ile njia ya Herode, kwa sababu aina ya maneno yale yalikuwa ya hila. Anahitaji kumuua huyo mtoto. Anamuua kwa sababu gani? Nafasi yake ni nini? Ni mfalme. Hataki mfalme nafasi yake. Inasema akapima muda wa kutoka pale na kurudi, akapima masaa, akapima masaa. Alipoona masaa imepita, akajua wamemdhihaki, wamepitia njia nyingine. Akasema kama mfalme, nafasi yangu haijashindwa bado. Watawala, ndugu zangu, tuwe makini sana. Akasema nafasi yangu bado ninayo. Akatangaza upanga kuanzia namba au kuanzia mwaka 0 mpaka miaka mingapi? Shida yake hata kama wafe watoto milioni 8, ila awemo nani? Awemo Yesu, ambaye kuna nafasi hapo. Huyu anaweza kanitoa kwenye nafasi. Ameanza kuimbwa imbwa kabla hata huyu nisipomwahi huyu anayehubiri mpaka mende wanatoroka ndani ya kanisa langu. Nisipomwahi nikamhamishia Muhunga, atanipindua kanisani hapo. Wanasema ya, watasema ya. Huyu nisipomwahi huyu nikampeleka nani kule Nyakayonza Kibondo. Huyu ataniwahi huyu. Sema amina ya kutosha. Sikiza nimalize. Biblia inasema baadaye akatangaza upanga, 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 msako nyumba kwa nyumba. Maandiko yanasema kwamba Raheli akawalilia wanaye, hakuna mtu aliyeweza kufanyaje kumtuliza kwa sababu ya vilio vya watoto.
Wakati anapanga hayo, hila zinapangwa, mwana wa Mungu Yesu aliye hai, kajamaa kamelala, hakana hofu ya kuuawa. Lala mpaka urambye, usiwe na hofu, Bwana atakutetea bila shaka. Akamtokea Yosefu akasema, Yosefu, katika ndoto, amuka mapema, mchukue mwanao pamoja, mchukue mtoto na mama yake, kimbilieni Afrika, Misri, kule mkae mpaka atakapowaambia Herode amefariki. Vita ni vya Bwana. Bwana akampigania, akaondoka, akapiga watoto wote wakafa. Lakini hewa, adui yako apige kila mbinu, aambulie hewa. Wachawi wapige kila mbinu, waambulie hewa. Majini apige kila mbinu, yaambulie hewa. Shetani apige kila mbinu, yaambulie hewa. Na hasa mwaka wa 2020, Bwana aliyekufikisha akuimarishe, akutunze, akusimamishe, akufanye imara. Hakuna adui wala fimbo yake wala silaha yake itakayofanikiwa. 2020 ni ya Roho Mtakatifu. 2020 ni ya vipawa na karama. 2020 ni miaka ya miujiza. Kaeni kidete, Bwana amefungua anga kwa ajili ya kanisa lake kulinyanyua na kulibariki. Sema amina ya kutosha. Na Bwana wa mbingu na nchi awabariki wote, tuseme amen.